Ukiwa miongoni mwa shabiki ambaye unafuatilia hii series ya Mr. Machale kuanzia episode ya kwanza mpaka episode ya tatu, hasa hii ya tatu ambapo pale mwishoni Ndaro pamoja na Steve wameamua kufichua siri kwamba jamani, na nukuu, kwa mtu wa aina yeyote ambaye atafanikiwa kuandika comments kwa kubashiri matukio yajayo atapata zawadi, na wamesema kwamba wataachia another episode ya 4 baada ya mtu kuweza kucomment pale na comment zote jumla zikafika 2500, si ndio eh? Sasa ili kuweza kujua matokeo yajayo lazima uwe umeifuatilia vizuri sana hii series ya Mr. Machale kuanzia episode ya kwanza mpaka ya tatu. Na mimi nimekuja hapa kukurahisishia, kukupatia matukio matano ambayo mimi nadhani kwa kuwa nimeangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho huenda yakawa ndiyo ambayo yanakuja. Kwa hiyo kama unaweza kwenda kuandika matukio kwenye comments kule na ukapata zawadi, itakuwa ni vyema zaidi, kwa sababu endapo utanifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho utakuwa umepata kile ambacho ukienda kuandika ukipata zawadi basi utakumbuka kwamba yes, nilifika kwenye hii channel kisha nikapata nafasi ya kujua matukio nikaandika then nikapewa zawadi. So wacha mimi nikupromoshia haya matukio matano ambayo nimekuandalia. Karibu sana kujiunga nasi, ni rahisi sana kubonyeza no subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele, usisahau kulike na kucomment pale tu ambapo unahisi hapana bwana Timothy, hapo umekosea kidogo, pangekuwa hivi, mambo yanakuwa sawa, si ndio eh? So tukio namba 1 ambalo mimi nahisi litakuja kwenye episode ya 4 ni Steve kuweza kufumwa na mke wa Mr. Machale. Kwa sababu gani? Kumbuka Steve aliporejea nyumbani na kumkuta mke wake yuko pale, walimpa kipigo, si ndio eh? So walipokuwa ndani alimwagiza mke wa Mr. Machale akamletee maji ili aweze kunywa, na akabaki na mke wake pale wakiwa wanazungumza. Sasa kuna swali alimuuliza, je, ule mlango kule nyumbani ulivyokuwa unaondoka ulifunga? Mke wake alisema amesahau, hakumbuki. Sasa tunaposema Steve atafumwa na mke wa Mr. Machale ni pale ambapo Steve atamwambia mke wake aweze kurudi nyumbani, aangalie mlango umefungwa au akalinde nyumba, halafu yeye Steve amsubiri Mr. Machale arudi ampe taarifa za kipigo ambacho alikuwa amekipata. Sasa baada ya huyu mke wa Steve kuweza kuondoka kurudi nyumbani, ndipo baadaye tutakuja kuona kwamba mke wa Mr. Machale atakapokuja kuleta maji aliyokuwa ameagizwa na Steve ili anywe, atamkuta Steve peke yake. Sasa baada ya kunywa maji nini kitatokea? Huenda wakaanza Steve akamtamani mke wa Mr. Machale. By the way, ikawa ni usiku, labda umeme unaweza ukakata, ukikata umeme mambo yakawa yamevurugika mle ndani na wakawa wana mahusiano, si ndio eh? So Steve anaweza akafumwa kwa namna hiyo, na punde tu baada labda ya Mr. Machale kuona si amefika nyumbani kwa Steve, ameona hayupo, si ndio? Amegonga baada ya kuonekana kwamba amekimbia kule kwenye sekeseke la mpenzi jini. So anaweza kusema ngoja nirudi nyumbani usiku huu nisubiri nione Steve yuko wapi, lakini mwisho wa siku anakuja kumkuta Steve yuko na nani? Na mke wake. Hiyo ni prediction ya kwanza ama ubashiri wa tukio la kwanza. Tukio la pili ni kwamba Mr. Machale anaweza kuanza kumpenda zaidi mchepuko jini ambaye amekutana naye. Nakumbuka kwamba Mr. Machale ana tabia ya kuwapatia wanawake majina ambayo yanaanzia na Zu. Sasa anaweza akatafuta mbinu na njia yeyote ile ili kuweza kujua anaweza akakutana vipi na huyu jini, aidha kwenda kwa mganga kutafuta dawa ili aweze kumpata huyu jini, maana ni pisikali. By the way, Mr. Machale mpaka ameamua kuwa na huyu msema mrembo, inakuwa ni kama vile kweli kampenda ile kinagaubaga, si ndio? Haya, tukio la tatu ni kwamba Steve anaweza akafichua siri ya kwamba amepigwa na wahuni kisa ni Mr. Machale. So umenielewa eh? Na anafanya hivyo lengo ni kutaka mke wa Mr. Machale aanze kumpenda Steve. Yaani baada ya Steve kuwepo pale ndani na kuweza kuzungumza na mke wa Mr. Machale baada ya kuletewa maji, anaweza akaanza kuvujisha siri kwamba bwana, mimi huko nimepigwa, by the way, mpaka imetokea nimekuja hapa, nimekuja kumwangalia ama kumpatia taarifa Mr. Machale kwamba kuna kundi la watu ambalo lilikuwa likisubiri kumpatia kichapo, lakini kile kichapo kimekuja kwangu. Kwa hiyo tayari mke wa Mr. Machale anaweza akapata sasa kwamba kumbe Mr. Machale huyu mume wangu ana michepuko zaidi, mpaka mwisho wa siku kundi la watu kwenye jamii wanataka wampige ama wamshushie kipigo kikali sana, si ndio? Though tunakuja kwenye upande wa tukio la nne, ni kwamba mchepuko ambaye ni jini anaweza rudi kutoka ujinini na kutumia njia tofauti ili kumpata Mr. Machale, kwa sababu ameanza kuvutiwa naye, na kwa mujibu wa jinsi ambavyo walikuwa wameagana, kumbuka huyu mwanamke ambaye Mr. Machale ameamua kumpatia jina la Zuu na ameweza kukutana naye kwa muda mfupi usiku, akaongea ongea na baadaye akaondoka akapelekwa huko. Mwisho wa siku sala na dua za kumwomba Mungu zikamuokoa Mr. Machale, akaporonyoka kwenye ule mtihani. Huyu mwanamke huyu anaweza akarudi, kwa sababu hatuwezi kujua ni yapi ambayo yatazungumzwa huko kwenye ujini ama ujinini, na baadaye yakarudi kwenye uhalisia wa maisha ambayo Mr. Machale anaishi, na tayari hisia zikaanza kujengwa. Baadaye tutakuja kuona ndoa kati ya Mr. Machale pamoja na huyu mwanamke ambaye ni Zuu jini, tunamuita jini, si ndio? Haya, cha mwisho ni kwamba Mr. Machale anaweza akalala nyumbani kwa Steve kwa lengo la kumsubiri ili Steve arudi na kumpatia taarifa ambayo amemkuta mpaka asubuhi. Kwa hiyo kwa sababu kafikia pale na hana kwa kwenda, na hiyo itakuwa ni chance ya yeye kuingia ndani, labda kama mlango haujafungwa, lakini kama umefungwa basi ndo kama hivyo. Akirudi nyumbani anaweza kukuta Steve akawa na mke wake, by the way wana enjoy na wakafumwa, kwa jinsi ambavyo mimi nimepredict kuanzia mwanzo mpaka mwisho. So sijajua kwa haya matukio matano ni lipi kati ya haya linaweza kutokea ama ni yote kati ya haya yanaweza kutokea. Mimi nadhani ukienda kucomment kule kwenye video yake ya Mr. Machale part 3 ama season, I mean episode ya 3, itakuwa rahisi kujua kwamba je, hivi ni kweli kwamba hili jambo lina sense linakuja au itakuwaje, si ndio? So mimi nikupe nafasi ya kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwenye hii channel yetu, ambapo kila siku nitakuwa nikifika hapa kukupatia baadhi ya prediction ya movie mbalimbali ambazo nitakuwa nimekaa nimechimba akili nikatafakari nikaona yes, nikishare na wewe unaweza ukanipatia experience mbili tatu, tukagawana maarifa, then tukazidi kuzipenda hizi filamu ama tamthilia ambazo zinaigizwa kwenye industry ya filamu. So see you until the next time. Bye bye. Tukikutana tutapeana updates mbali mbali. Usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kudondosha comments yako.